Mtazamaji, anayekuwasilishia matangazo haya kwa lugha ya ishara ni Lensa Odingo. Mimi ni Ben Chumba. Tunaanza na taarifa ya tanzia ambapo hofu, mshangao na huzuni zimewagubika wakazi wa mtaa wa Lanet eneo la Bahati kaunti ya Nakuru baada ya mhubiri kuuawa katika kanisa. Kasisi Julius Ndumia anadaiwa kushambuliwa na watu wasiojulikana waliovamia parokia ya Tabuga ya kanisa la PCEA huko Lanet Jumapili usiku. Na kama anavyoripoti John Kahiro, wakazi wamekashifu utawala wa eneo hilo kwa kukosa kuchukua hatua kukomesha uhalifu uliokithiri.
Eneo la Lanet huko Bahati katika kaunti ya Nakuru.
Mimi nini nimesikia?
Wingu la hasira, huzuni na hofu limetanda kufuatia mauaji ya mhubiri wa kanisa la PCEA parokia ya Tabuga aliyeuawa kinyama katika eneo la kanisa hilo.
Wamemuua kinyama, wamekatakata watchman.
Mhubiri huyo aliyetambuliwa kuwa Kasisi Julius Ndumia anadaiwa kushambuliwa na watu wasiojulikana ambao walifika kwenye makazi yake kwenye eneo la kanisa hilo majira ya jana usiku.
Kama tumefika sasa ni wachungaji tunaua kinyama. It's very sad. It's very sad.
Na katika eneo la shambulizi, bidhaa hizi zilizotapakaa kote ni ishara ya uvamizi uliosababisha kifo chake.
Hii ndio ya mwisho. Kama wanaua pasta, hata sisi hatuna security. Wasipotushikia hao waliwaua, hata sisi tutaandamana.
Akithibitisha tukio hilo, kamanda wa polisi kaunti ya Nakuru Samuel Boit alisema uchunguzi wa awali unaonyesha kuwa kasisi huyo alikuwa na jeraha la kukatwa sehemu ya nyuma ya shingo lake.
The injury to the deceased, it is in the back of the neck. Hapa kwa kichwa. Ni kama alikatwa na kitu kama shoka.
Mlinzi wa kanisa hilo ambaye pia alijipata kwenye vurumai hiyo ya Jumapili usiku anauguza majeraha mabaya katika hospitali ya PGH kaunti ya Nakuru. Mauaji hayo yameacha jamii ya eneo hilo na mshangao kuhusu jinsi tukio hilo lilitekelezwa katika eneo lililoaminika kuwa salama kwa wengi.
Na tunataka serikali tafadhali, hii mambo tutafuatilia na huyu rafiki yetu Julius, huyu rafiki yetu hatutamzika kabla tunapewa ripoti kamili.
Mamlaka katika eneo hilo sasa yametoa wito kwa wananchi kuwa waangalifu na kutoa taarifa zozote zitakazosaidia kukamatwa kwa wavamizi hao. John Kahiro, Darubini.